Kwa leseni ya leo, tutaingia kusoma kuhusu maumbo zingine. Maumbo zingine. Hapa tutasoma kuhusu maumbo za vipimo vitatu. Maumbo za vipimo vitatu. Kama hii inafaa kwa mche mraba, inafaa kwa hivi. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii inajulikana kama, inaweza kaa kama tuseme, najua dice. Na hii kama keki hukaa kama hii. Na hii ice cream, ile koni wa hapa chini, ice cream. Na nyanja inakaa kama mpira. Tuseme tuchore mpira ya kikapu, mpira ya kikapu. Hii inajulikana kama mche mraba. Hii silinda. Hii pia. Hii nyanja. Nimeona mahali kwingine wakiita tufe, lakini tatumia ndakuwa nikiandika zote mbili. Na kwa Kiingereza, hii inajulikana kama cube, cylinder, cone, koni, sphere. Kuna maumbo zingine, kuna hii. Mtasikia mahali kwingine nikiita prism ya mstatili, lakini si hiyo. Kwa Kiswahili inajulikana kama mche mstatili. Na kuna ingine moja inakaa hivi. Nayo hii inajulikana kama mche pembe tatu. Hapa tunaambiwa chora kitu ambayo iko na umbo ambayo inafanana. Tunapewa nyanja pia na hiyo mche mraba. Tukipewa mche mraba tunaweza chora ile inaitwa drawer, a drawer. Nimesahau vile ambavyo inaitwa kwa Kiswahili. Tukipewa hii tunaweza chora nini? Mnajua ile kofia yenye watoto huvaa siku ya furaha ya kuzaliwa. Hiyo. Au koni ya kuna koni huwa inatumika barabarani kuonyesha kama kuna ajali na kadhalika. Inakaa kama hii. Na kuna hapa tunaweza sema hata dunia. Tutachora Afrika, Afrika, Afrika. Afrika ikae hivyo lakini inakaribiana. Leseni imeisha hapa, asanteni.